Unajua kaka, chizi anachekesha ukiwa umfahamu, ila akiwa ndugu yako lazima ushtuke. Katika hali ile tuliokuta nayo ndugu yangu, imenistaajabisha mno. Yaani unavua nguo, yani ueleweki. So sijajua kama una shida gani, Mr. Kisoroti. Tatizo lilikuwa ni nini?
Kidume, mimi si chizi. Mimi ni mtu mzima, natambua ninafanya na kwa sababu gani. Nimekujua mbona wewe ni kidume na mimi najitambua ni kisiroti. Hapa ni kwangu. Mimi si taira ndugu yangu. Kila ninachokifanya najua ni kwa nini nafanya, wala si makusudi wala kukudhamiria. Unajua mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Mapenzi ni matamu sana kama ukipata mtu akakupenda na ukampenda. Ila moyo unaumia ukipenda sehemu sio upendo na ukadharaulika. Mimi mke wangu nampenda sana, ndio maana nilimuoa nikampa stara aonekane kama mke wa mtu. Sikutaka kumchezea tu. Lakini yeye haoni, yani haoni yale ambayo mimi nayafanya kwake, athamini. Hebu ashumu unaingia ndani unamkuta mkeo na mwanaume mwingine wamelala kwenye kochi. Unahisi labda amejisahau bana, walikuwa hajadhamiria uone hiki kitu, si ndio? Hawajali, wananyanyuka wanaenda chumbani kwako wewe, kwenye nyumba yako, wanaenda wanafanya ujinga wao, hawawazi. Labda amepitiwa mke wangu alikuwa amebana na haja, basi sasa haja niombe msamaha, hajali hilo nalo analiona kawaida, aniombe msamaha, niulize nimekula sijala, nakimbia tu.
Darling. Sasa bwana Kisoroti, kwa nini uendelee kubeba mzigo wa miba kichwani? Wanawake wako wengi. Ifike muda tu achana naye. Mpe talaka.
Kidume, watu hawachani au watarakiani kwa sababu wamefumaniana. Watu wanaachana kwa sababu mapenzi yameisha tu.